Nairobi, wajenge madarasa 500 ingine mpya ya kusaidia hawa watoto wetu wasome darasani. Na leo mimi nimekuja hapa na namshukuru Mama Beatrice Elachi kwa ile kazi amefanya ya kujenga shule hapa. Na wewe Mama Beatrice, kwa hiyo mashule 10 umejenga. Ni shule gani hiyo? Kawangware. Hiyo shule ya Kawangware. Sawa sawa. Hiyo shule ya Kawangware, mahali huyu mama ameweka madarasa 18. Sawa sawa. Mimi nitawaongezea madarasa 10 ingine, mimi nitajenga mwenyewe. Ndio hawa watoto wa Kawangware kila mmoja wao apate mahali pa kusoma, na tuhakikishe ya kwamba Kawangware hairudi nyuma. Kawangware hoye! Mimi najua vile vile ya kwamba hapa Nairobi tuko na changamoto ya mambo ya ajira kwa vijana wengi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na sababu hiyo ndio nimeanzisha ile mradi ya Nairobi River Regeneration, mahali tutaajiri kwa sasa vijana 40,000. Tayari vijana 22,000 wanafanya kazi, lakini juzi nimesema tutaongeza vijana wengine 18,000. Na mimi nataka vijana wa hapa Kawangware, mko tayari ama hamko tayari? Vijana wa Kawangware, mko tayari? Wewe Mama Beatrice, hakikisha ya kwamba vijana wa Kawangware wanaingia katika Climate Works. Mimi niwapatie kazi, wanisaidie kutengeneza Nairobi, wajisimamie na wasimamie familia zao. Vijana hoye! Vijana hoye! Vile vile nimekubaliana na mjumbe wenu, tumempatia pesa ya kujenga ICT hub. Mimi nataka vijana wa hapa Dagoretti na vijana wa hapa Kawangware na vijana wa Dagoretti North, tuwe na vijana at least in every ward, vijana 200 300 ambao tutawafundisha kufanya kazi mitandaoni, ndio wapate ajira, ndio tusongeshe Kenya mbele, na wakati huo Nairobi inasonga mbele. Tumekubaliana watu wa Kanairo? Tumekubaliana? Mwisho, watu wa Kawangware, mimi nawauliza kwa unyenyekevu jameni, kwa sababu Mungu hajafanya makosa kutuweka Kenya hii sisi zote. Mungu ametuweka Kenya hii sisi wote, watu wa dini mbalimbali, watu wa kabila mbalimbali, watu wa kutoka sehemu mbalimbali. Mungu ndio amepanga hii ni nchi yetu, na ndio mimi nawauliza kwa unyenyekevu, kazi yangu kama kiongozi wa taifa ni kuunganisha Wakenya wote, kwa sababu Kenya hii ni yetu sisi zote na hakuna mmoja bora kuliko mwenzake. Mimi nawauliza jameni, tumekubaliana na Prime Minister Raila Odinga ya kwamba tuondoe siasa ya chuki, tuondoe siasa ya ukabila, tuondoe siasa ya ubaguzi, tuunganishe Wakenya wote ili tuweze kupanga mambo ambayo yatapeleka Kenya yetu mbele. Mimi nawauliza watu wa Kawangware, jameni, mnakubali tuungane ama mnataka tutengane? Mnasema tuungane? Mnasema tufanye kazi pamoja? Nifanye kazi na huyu Elachi, nifanye kazi na Gavana Ray, nifanye kazi na wabunge wote, niunganishe taifa iwe moja, wananchi wote wawe moja. Hebu nione wala anasema mnakubali tuungane, jameni, watu wa Dagoretti na watu wa hapa Kawangware. Kwa hivyo mimi nawapenda sana.